أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. Enyi ambao mmeamini, pindi mnapoambiwa acheni nafasi katika vikao, basi acheni nafasi, Mwenyezi Mungu atawawekeeni nafasi. Na mnapoambiwa nyanyukeni au ondokeni, basi nyanyukeni, atawanyanyua Mwenyezi Mungu wale ambao wameamini katika nyinyi na wale ambao wamepewa ilmu. Mwenyezi Mungu atawanyanyua darajatin, daraja nyingi. Na Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo mnayatenda ni mwenye kutambua. Suratul Mujadala aya ya 11. Kwanza kabla ya yote, napenda kunyanyua salamu zangu za rambirambi na kupeleka salamu zangu za pole kwanza kwa imamu wa zama hizi, kiongozi mkuu wa zama hizi, Imam Maasum aliyekuwa hai, Al-Imamu Al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan Al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Kwanza napenda kutoa pole kwake yeye, lakini pili, pole hizi nazitoa kwa maraji wetu wote wakubwa walioko katika mji mtakatifu wa Qum, walioko katika mji wa Ali ibn Abi Talib An-Najaf al-Ashraf, walioko Lubnan, walioko Suria, walioko katika miji yote ambayo kuna maraji wakubwa, pasi na kumsahau katika wao mkichwa wao Agha As-Sistani, Mwenyezi Mungu amuhafidhi, lakini pasi na kumsahau waliyu amri almuslimin, kiongozi wa Waislamu duniani, wafuasi wa Ahlul Bait, Al-Imamu Al-Khamenei, Mwenyezi Mungu amuhafidhi. Na wapa pole hao kwa msiba mkubwa wa Hujjatul Islam wal Muslimin, kiongozi mchapakazi, msomi mkubwa wa Afrika ya Mashariki, Sheikh Abdullahi Nasir. Mwenyezi Mungu amrehemu na aiweke roho yake peponi.
Kwa msiba huo mzito ambao ni msiba si kwamba umewakumba watu wa Kenya tu, bali umewakumba Waislamu na hususan wafuasi wa madhhabi ya Ahlul Bait Afrika Mashariki na dunia, na pengo ambalo wameliacha kiongozi huyu Sheikh Abdullahi Nasir ni pengo ambalo haliwezi kuzibwa milele. Sheikh Abdullahi Nasir tunapomsoma na kumwangalia anaendana sambamba na haya maneno ya Mungu 11 Mujadala. Kwenye hichi kipande Mungu anachosema, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin, darajat, atawanyanyua Mwenyezi Mungu wale walioamini katika nyinyi. Tendo la kuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamini malaika wake na kuamini vitabu vyake na kuamini mitume wake na kuamini siku ya mwisho, tendo hilo Mwenyezi Mungu humnyanyua mtu kwa kitendo hicho. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Lakini wale waliopewa ilmu, Mungu sio anawanyanyua, la, bali anawanyanyua madaraja mengi, anawanyanyua madaraja mengi, anawanyanyua madaraja makubwa, anawanyanyua madaraja, si madaraja ya kawaida. Nadhania msiba wa mwanawachuoni huyu wa Afrika ya Mashariki Sheikh Abdullahi Nasir bila shaka anaingia katika hawa ambao yarfa'illahu walladhina utul ilma darajat, na wale waliopewa ilmu Mwenyezi Mungu huwanyanyua daraja nyingi. Ndugu zangu wapendwa, mwanawachuoni huyu wa Afrika ya Mashariki Sheikh Abdullahi Nasir, tunapomzungumza tunazungumza faqih, tunazungumza mtu aliyekuwa amebobea katika ilmu ya dini. Tunapomzungumza Sheikh Abdullahi Nasir, tunamzungumza mtu aliyekuwa amebobea katika fiqhi ya Kiislamu, katika kutambua sheria za Kiislamu. Tunapomzungumzia Sheikh Abdullahi Nasir, mwanawachuoni huyu mkubwa wa Afrika ya Mashariki, tunamzungumza mtu aliyebahatika kupiga magoti, aliyebahatika kusoma kwa watu wakubwa, kwa watu wazito ambao wana heshima mpaka leo hii Afrika ya Mashariki. Nani katika wasomi wa Afrika Mashariki na wanachuoni wa Afrika Mashariki watasahau nafasi ya Habib Umar bin Sumait? Nani atapinga daur ya Habib Umar bin Sumait? Hii ndiyo nyumba aliyosoma Sheikh Abdullahi Nasir. Nani atapinga nafasi ya mashekhe wakubwa wa Afrika Mashariki, Shekhe Breki? Huko ndiko alikosoma Sheikh Abdullahi Nasir. Nani atapinga nafasi na nafasi kubwa ya msomi wa Afrika ya Mashariki aliyepewa jina la Al-Imamu Al-Ghazali? Al-Imamu Al-Ghazali, tukizungumza mafailosofi na walioandika vitabu vya kuwapinga wanafalsafa, tukimzungumza Msomi aliyesoma mantiq na akawapinga watu waliosoma mantiq. Tukizungumzia uwanja wa tasawuf na irfani ulimwenguni, tunamzungumza al-Imamu al-Ghazali sahibu al-Ihya. Sahibu al-Ihya, kitabu leo ndiyo kitabu kikubwa cha tasawuf na irfan. Na akaja mwana wa chuoni mkubwa wa Kishia Ayatullah al-Kashani rahimahullah, akakifanyia tahdhib kwa kitabu chake maarufu kilichotoka mijeledi 8 kilichoitwa Al-Mahajjatul Bayda. Kwa hivyo tunapoizungumza irfan na tasawuf hatuwezi kumwacha mwana wa chuoni Ghazali. Afrika Mashariki kulikuwa na mwana wa chuoni akiitwa Ghazali. Kwa sababu ya ilmu ya Ghazali akaitwa na huyu ni Ghazali wa Afrika Mashariki. Huyu ndiyo mwalimu wa Sheikh Abdullah Nasir. Na moja ya jambo kubwa na jambo muhimu, maulama wakikukoteza lazima uangalie ilmu unaichukua kwa nani. Si kwa yoyote tu unaweza ukachukua ilmu. Kwa hivyo tunapomzungumza Sheikh Abdullah Nasir ambaye tumemkosa leo hapa duniani, tunazungumza mtu aliyesoma kwa watu hao niliowataja na wengineo wengi, pasi na kumsahau mwanawachuoni Al-Amin aliyeandika kitabu, kama nitakuwa sikosei jina, Irshadul Muslimin, ndani kule akaweza kuitafsiri Qullataini kwa vipimo vya Afrika Mashariki. Ukisoma risala amalia ya Agha Sistani, Agha Khamenei, Agha Khomeini, wanapozungumzia Qullataini au Kur, wanataja vitabu, wanataja viwango vyao vilivyoko Iraki na Qum. Mwana wa chuoni Al-Amini wa Mombasa, yeye ameitaja Kur kwa vipimo vinavyotumika Afrika Mashariki. Na ukisoma kile kitabu utasema la, huyu si mwana wa chuoni wa Afrika Mashariki. Hao ndio walimu wake Sheikh Abdullah Nasir. Ni sawa sawa na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, ya kwamba anapokufa mwana wa chuoni kunapatikana pengo ambalo pengo hilo halizibiki. Na ndio hivyo dunia inavyokwenda. Nani ataliziba pengo la Sheikh Abdullah Nasir? Sheikh Abdullah Nasir ambaye Afrika Mashariki yote inakubali, mufassirul Quran, mutarjimul Quran ila lughati sawahiliya al-awwal ni Sheikh Abdullah al-Farisi, aliyekuwa mufassir wa Qur'ani, aliyekuwa mwalimu wa Jalaleni Mombasa, ilikuwa ni Sheikh Abdullah al-Farisi, qadhi wa Afrika Mashariki, qadhi wa Unguja, mwana wa chuoni ambaye la yunaza. Hapa nataka nikueleze nafasi ya Sheikh Abdullah Nasir na kwamba ni pengo kubwa lililowapata Waislamu, na wala sio mashia tu, lililowapata Waislamu, pengo kubwa, sio pengo dogo. Thulmatun la tusad, pengo ambalo alizibiki. Sheikh Abdullah al-Farisi, mufassiri wa kwanza wa Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili, alikuwa ndiyo mwalimu, ndiyo akiendesha tafsiri za Qur'ani Mombasa, na alikuwa shekhe akipata udhuru akiondoka, darsa ya tafsiri ya Qur'an ikiendeshwa ni mwana wa chuoni huyu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdullah Nasir. Kwa hivyo pengo kubwa tumelipata katika ulimwengu wa Kiislamu. Tunapomkumbuka Sheikh Abdullah Nasir, tunamkumbuka muthaqaf, thaqafa aliya, Tunamkumbuka mtu aliyeutambua Uislamu utambuzi mpana mno. Aliwatangulia wengi kwenye kuelewa Uislamu kwa uelewa mpana, thakafa alia, upeo wa hali ya juu. Na nilikuwa nikimwangalia Sheikh Abdullah kwa mukarana na Irani, huwa nilikuwa namfananisha kule Irani na mtu anaitwa Shahid Mutahhari. Zile fikra, mitazamo, rai, uelewa wa mambo, basira aliyekuwa nayo, nilikuwa nikimfananisha na Shahid Mutahhari. Nilikuwa nikimfananisha kule Iran na Shahidul Mihrab Ayatullah Beheshti. Nilikuwa nikimfananisha na msomi wa wasomi, mwana wa chuoni Shahid Dastaghib. Ndivyo nilivyokuwa naziangalia fikra za Sheikh Abdullah Nasir na wanawachuoni hawa, uelewa mpana wa hali ya juu. Kuna mengi ya kuzungumzwa katika uelewa wa mambo wa Sheikh Abdullah na thakafa yake katika maarifa ya Kiislamu, lakini naomba niseme neno moja tu ambalo alilizungumza, alilitolea mihadhara kwenye miaka ya 80 au mwanzoni mwa 90, ilipoanza mihadhara ya kushambulia, niite ya kushambulia kwa maneno mazito mazito, iliyoanza kwa Waislamu kwenye kuitafsiri Biblia kwa mitazamo yao, lakini mitazamo mikali. Sheikh Abdullah alikuwa mpinzani na alikuwa akisema hii sio njia ya tablighi, sio njia ya kufikisha fikra, kwa sababu Qur'ani inasema ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana, lingania kwenye njia ya Bwana wako kwa hikima na kwa maneno mazuri. Shekhe alikuwa akiona kipindi hicho miaka 80 kwamba ulinganiaji huu ni makosa, kwa sababu ndani yake una istihza, una kucheza shere, una kumdhereu mwenzako. Na Mungu ametuambia ndani ya Qur'an, msije mkawatukana wale ambao wanalingania asiyekuwa Mungu, fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm, mkifanya hivyo mtatukaniwa Mungu wenu. Wao hawamjui huyo Mungu, watamtukana. Lingania kwa Bwana wako kwa hikima na mawaidha mazuri. Waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri, maneno ya kuwavuta katika dini, sio maneno ya kuchukia katika dini. Taban, nisije nikaeleweka kwamba ni mpinzani wa mihadhara. Na nakili mtazamo na muono wa Sheikh Abdullah Nasir. Kipindi hicho miaka ya 80, Sheikh akasema kwamba sistimu hii iko siku na hawa watakuja kusoma vitabu vyetu, nao watatafsiri kama tunavyotafsiri sisi. Je, mtasemaje? Mimi kwa upeo wangu mdogo nilikuwa nampinga Sheikh Abdullah kwa fikra hiyo, sababu nilikuwa na mimi ni katika watu hao na nilikuwa msomi mzuri vile vile wa Biblia kwa tafsiri zao zile zile kalikali. Lakini shekhe aliona mbali kwamba watakuja kutokea watu watakuja kuvisoma vitabu vyetu, wataisoma Bukhari yetu, Muslim yetu, Tirmidhi yetu, Ibn Maja yetu, Nasai yetu, alafu watamsema mtume vibaya kwa tafsiri zao, nyinyi mtasemaje? Wa fil waqi', haikupita miaka mingi kukaanzishwa chuo maalumu Nairobi cha kuisoma Qur'an na kuvisoma vitabu sahihi vinavyoitwa asahul kutubi ba'da al-Qur'an al-Karim, Vitabu sahihi baada ya Qur'an ambayo ni Bukhari na Muslim, asahul kutub. Yani ukishatoka Qur'ani tu inakuja Bukhari na Muslim. Wakatafuta wasomi wakazama kwenye Bukhari na Muslim na Qur'an, na wao wakaanza kutushambulia kwa tafsiri zao kalikali kama tulivyowashambulia sisi, na tulikuwa hatuna majibu. Huu ndio sahihi wa mambo, kwa sababu Bukhari ni asahul kutub na sisi tumekushakiri, na Muslim ni asahul kutub, tumekushakiri. Kwa hiyo ilibidi tutumie ujanja ujanja sehemu nyingi tu, lakini jawabu lilikosekana. Na kukawa na gazeti hapa Tanzania likiandika, na kukawa kuna msomi mkubwa, sitaki nimtaje jina lake, akawa ameiweka Bukhari kwenye meza na Muslim, anatuchallenge. Haya alikuwa amekushayaona Sheikh Abdullahi Nasir zamani, siku nyingi, kwamba huko mbele kuna hatari inakuja. Kwa hivyo tumemkosa muthaqaf, tumemkosa mtu aliyekuwa akitambua mambo kwa upeo wa hali ya juu. Ni pengo ambalo pengo hilo halizibiki. Lakini tumemkosa mtu ambaye alikuwa ni hakimu, mtu mwenye hekima. Hekima za Sheikh Abdullahi Nasir, ambapo nasikitika sisi wafuasi wake tumeshindwa kuzifanyia kazi. Sheikh kwenye miaka ya 80 aliwaambia Waislamu, madhehebu pekee ambayo iko karibu mno na Mashia au na Ahlul Bait ni madhhabu ya al-Imamu Shafi'i. Leo kumekuwa na harakati za kuhakikisha vitabu vya fiqhi vya al-Imamu Shafi'i na vya akida ya al-Ash'ari vinapotezwa. Zinakuja mukarrarat kutoka nje ya nchi, yanakuja majarida, na majarida hayo yanawatoa wakazi wa Afrika Mashariki kwenye Ahlus Sunna, kwenye Shafi'i, yanawapeleka kwenye madhehebu za ajabu zilizotengeneza Daesh, zilizotengeneza ISIS, zilizotengeneza Jabhatun Nasra, zilizotengeneza Al-Qaida, zilizotengeneza Al-Shabab, zilizotengeneza Jaishu Sahaba, zilizotengeneza Boko Haram, zilizotengeneza magurupu mabaya, magurupu ya kigaidi duniani. Sheikh Abdullahi Nasir akatoa maelekezo, lazima vitabu vya al-Imamu Shafi'i vya madhhab ya al-Imamu Shafi'i, nyinyi wafanya biashara mvichapishe na vienezwe katika madrasa, visomeshwe, kwa sababu hivi havifunzi ugaidi, vinafunza umoja, mshikamano na maelewano. Sisi hatukumuelewa, na mimi ni mmoja wapo. Sasa sisi tufanye kazi ya kuchapisha Safinatun Naja, inatuhusu nini? Tufanye kazi ya kuchapisha Mukhtasarun Nafi', tufanye kazi ya kuchapisha Rubu'ul Ibada, tufanye kazi ya kuchapisha Riyadul Badi'a, tufanye kazi ya kuchapisha Matnu Zubad. Lakini shekhe alikuwa anaona usuni huu ushafi unaoondoka. Leo nenda madrasa zinazosomeshwa madhhabi ya al-Imamu Shafi'i, vitaje vitabu hivi, sidhani kama vitakuwa vinajulikana. Vyote vimeondolewa na mwisho tumerudishwa kwenye mukararati, magazeti yaliyotoka nchi ambayo sitaki nihitaji. Tunapomzungumzia Sheikh Abdullahi Nasir, tunamzungumzia mtu hakimu, mtu mwenye hikma. Lakini mwisho Sheikh Abdullahi Nasir, katika vitu ambavyo hatosahauliwa navyo, alikuwa ni qaidul jamii, ni kiongozi wa watu wote.
Sheikh Abdullahi Nasir mpaka ameondoka duniani ana heshima kubwa kwa watu wa madhehebu tofauti. Lakini si hivyo tu, ndani yetu sisi Mashia, Sheikh Abdullah Hujjatul Islam wal Muslimin ameondoka duniani, ni kipenzi wa Waafrika. Waafrika wanabusu mkono wake. Ni kipenzi na kiongozi wa Waislamu Mashia wasiokuwa wa Afrika. Ni kipenzi wa ndugu zetu Makoja Wahindi. Ni kipenzi wa Mashia wenzetu wa Irani. Ni kipenzi wa Mashia wa Lebanuni. Ni kipenzi wa Mashia wa Kuwaiti. Ni kipenzi na ni kiongozi wa Mashia wa Saudi Arabia. Tumekosa mtu ambaye alikuwa kiongozi wa watu wote. Leo nani atakuwa kiongozi wa watu hao wote niliowataja? Idha mata alalim, mwana wa chuoni anapokufa, Uislamu unapata pengo ambalo pengo hilo halizibiki. Lakini mwisho, Sheikh Abdullahi Nasir ilikuwa amekusanya elimu zote, elimu inayoitwa ya dini, elimu inayoitwa ya dunia, hizi zote Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdullahi Nasir alikuwa amezikusanya. Na huu ni mfano mkubwa wa kuigwa. Na katika kitu ambacho ni lazima leo kukiangalia kwa makini kwa Waislamu wote kwa ujumla, na hususan wafuasi wa madhhab ya Ahlul Bait, ni kuhakikisha watoto wetu na vijana wetu hizo zinazoitwa elimu zote mbili wanakuwa nazo. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Leo Sheikh Abdullahi Nasir kutoka amefariki, sio misikiti ya Masuni wala ya Mashia inayomfanyia khitma. Lakini si hivyo tu, sio mimbari moja wala mbili inayomzungumza, kila mtu kwa upande wake. Oxford wanamzungumza Sheikh Abdullahi kwa upande wake wa Kizungu. Baraza la Kiswahili la Afrika Mashariki linamzungumza kwa upande wake wa ilmu yake ya Kizungu. BBC London inamzungumza kwa upande wake, lakini na wasomi wa dini nao wanamzungumza kwa upande wake. Daraja kubwa hili ambalo shekhe amelipata ni kwa sababu ya ilmu mbili hizi amekuwa nazo. Na sisi Waislamu kama hatutoelekeza nguvu zetu kwa watoto wetu na vijana wetu kwenye ilmu hizo mbili, tutambue ya kwamba sisi sanakhsaru dunya wal akhirah, tutapata hasara ya dunia na akhira. Duniani hatutong'aa, hatutofanya jambo, na akhira nayo tutambue hatutofanya jambo. Hili tukae tukilitambua. Naomba nirudie tena, kama Waislamu wafuasi wa Ahlul Baiti hususan hawakuelekeza nguvu zao kwenye kuwasomesha watoto, kwenye kuwalea watoto kwenye ilmu ya dini na ilmu ya sekulari, tutambue ya kwamba hatuna mustakbal wa hapa duniani na hatuna mustakbal wa akhira. Hatuna, kwa sababu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa ale anasemaje? Man arada ad-dunya fa alayhi bililmi wa man arada al-akhirah fa alayhi bililmi. Anayetaka dunia lazima awe na elimu, lazima awe na education, lazima awe na knowledge, lazima awe na elimu.
Na anayetaka akhira vile vile awe na elimu. Napenda niseme natoa fikra kwa sababu ya kutambua kwangu uzito wa ilmu na kutambua kwangu kwamba mustakbali wetu kama Waislamu uko kwenye ilmu. Na bahati nzuri serikali yetu takatifu katika mazingira iliyoyatengeneza, imetengeneza mazingira kila mtu apate ilmu. Leo madarasa yanawatafuta watoto wa kusoma, sio watoto wanatafuta madarasa. Madarasa yanawatafuta watu wa kwenda kuyasoma. Leo huwezi kumaliza form 6 ukakosa chuo cha kusoma. Ilichobakia ni sisi wenyewe mikakati kama Waislamu, kama Watanzania na kama wafuasi wa Ahlul Bait. Mara kwa mara nimekuwa nikitoa mwito kipindi cha likizo kama hiki, na naomba nitoe mwito wangu mwingine huu leo hii, siku hii ya leo tarehe 14. Wako watakaonisikia na huko nyuma wako walionisikia na wakafanya kazi nzuri. Naomba nitoe tena mwito huu kwamba taasisi kubwa kubwa za Waislamu zikiwemo za wafuasi wa madhhabi ya Ahlul Bait lazima ziandae mifuko ya kuwasaidia ada watoto wa Kiislamu wasirudi majumbani, wasishindwe kusoma kwa sababu hawana ada. Tunazo taasisi kubwa ambazo zinao uwezo mkubwa, zinaweza kuwasomesha taasisi hizo watoto wa Kiislamu, watoto wa wafuasi wa madhhabi ya Ahlul Bait. Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi ni babu madinati ilmi rasul. Sisi wafuasi wa Ahlul Bait, huyo tunayemfuata ni lango la elimu. Itakuwa ni dhambi kubwa tutakapokuwa sisi wafuasi wa Ahlul Bait tumeshindwa kusaidia elimu. Kwa sababu ya muda, naomba niwataje taasisi zifuatazo kwamba zifanye, ni masuhulia yao, wawe na mifuko ya kuwasaidia Waislamu na wafuasi wa Ahlul Bait, watoto wao wasirudi majumbani, lazima wasome, wafike ngazi ya vyuo vikuu, wawe na ilmu, kwa sababu ndiyo mustakbali wa taifa hili. Taasisi ya Bilal Muslim Mission of Tanzania ni taasisi kubwa, ni jungu kubwa ambalo halikosi ukoko. Naomba nizitaje waziwazi, zijue kwamba Sheikh Jalala amezitaja. Bilal Muslim Mission of Tanzania, taasisi ya African Federation, taasisi ya Koja, lakini vile vile wafanya biashara wa Kiislamu na wafuasi wa Ahlul Bait wengi walioko Tanzania. Ni haram mtoto mfuasi wa Ahlul Bait arudishwe nyumbani kwa sababu amekosa begi la shule, vitabu vya shule, wakati taasisi ambazo zinaweza kuwasaidia Waislamu, zinaweza kusaidia watoto wa Ahlul Bait kupata ilmu. Pasi na kuisahau jumuiya kubwa, najua inaweza kufanya na viongozi wake wapo hapa, mwenyekiti na katibu, jumuiya ya TIC, Tanzania Ithna Asharia Community, lazima ihakikishe wafuasi wa Ahlul Bait na Waislamu wanasoma, kwa sababu ndiyo mustakbali wa taifa na ndiyo mustakbali wetu. Man arada dunya fa alayhi bil ilm wa man arada al akhirah fa alayhi bil ilm. Lakini mwisho watambue ya kwamba kitu bora katika maisha baada ya kuondoka duniani ni sadaqatun jariya, ni sadaka ambayo uko kaburini thawabu unazipata. Kwa hiyo TIC, African Federation, Jamati, Bilal Muslim Mission ikiwekeza kwenye ilmu, itambue ya kwamba wakienda kaburini sadaka thawabu zitaendelea kuwafuata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi Ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariq wal magharib asadillahi al-ghalib sayyidi wa maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. اللهم صل على محمد. وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم صل على محمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.